Moja kati ya issue ambayo sasa hivi ina make headlines sana kwenye page tofauti tofauti ni issue ya Harmonize na Kajala. Imekuwa ni issue ambayo inazungumzwa sana kila kona, lakini moja kati ya kitu chingine ambacho kileta taharuki sana kwa watu na mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Kajala ni kuona bango ambalo lilikuwa lina picha za wawili hao Harmonize na Kajala likiwa limewekwa barabarani kwenye bango maeneo ya Kinondoni. Ni moja kati ya story ambayo ilizua gumzo sana mitaani kutokana na wawili hawa. Watu wengi tunaelewa kwamba walikuwa hawako pamoja, walitengana na Harmonize alikuwa tayari yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwingine raia wa Australia ambaye anaishi Marekani, namzungumzia Brianna. Watu tulielewa kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko kwenye mahaba mazito, penzi zito kati yake na Brianna, lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya kuona bango ambalo limewekwa barabarani, lakini bango hilo linazungumziwa kwamba aliyoliweka ni Harmonize. Harmonize ndio mtu ambaye ameliweka barabarani, japokuwa haziko official sana, mtu yote wa Kondegang hajazungumzia hizi taarifa, lakini za chini chini zinasemekana kama Harmonize amehusika kuweka bango hilo. Lakini kwa Kajala hatujaona kauli yoyote ambayo yeye kwa upande wake amezungumza, lakini pia hata kwa Harmonize hatujaona kauli yoyote ambayo yeye mwenyewe ameizungumza. Imezua taharuki kutokana na situation vile ambavyo ipo kwa sasa hivi. Tujue kwamba kuachana yao ilikuwa sio kuachana ambayo ipo kwa uzuri kidogo, waliachana kwa kutupiana maneno, nusu kudhalilishana kwenye mitandao sasa Instagram. Lakini sasa hivi inakuwaje? Tunaona mabango tena yanarudi vipi? Lakini bango hilo ukilisoma lilikuwa limeandikwa lovers. Lakini moja kati ya issue kubwa ambazo pia zinaendelea, ukipita kwenye Insta story ya Harmonize utagundua kwamba kuna vitu anaviposti lakini vinaonekana moja kwa moja vinamlenga Kajala, yani moja kwa moja vinamhusisha mpenzi wake huyo wa zamani ambaye alikuwa naye kwenye mahaba moto moto. Harmonize anaweka Insta story akionekana kuomba msamaha kwa mwanamke wa ndoto zake, lakini pia anaonesha kama alikosea kutokana na vitu ambavyo vilitokea huko nyuma. Lakini hata jana pia aliweka kwenye Insta story yake ikionekana kama mtu ambaye hana furaha kabisa sasa hivi kwa sababu hayuko sawa kutokana na anayempenda hayuko naye pamoja. Lakini leo asubuhi Harmonize aliweka kwenye Insta story yake akionekana kuweka ile sick ya kuumwa, yani kama mtu ambaye sasa hivi yuko kwenye homa, yani anaumwa kweli kweli. Sasa hiyo ni homa ya mapenzi. Lakini Harmonize anazidi kuendelea na sasa hivi ana make headline kweli kweli. Na ukipita kwenye page ya Instagram ya Kondegang utagundua Harmonize ameweka clip ikiwa inamuonyesha akiwa ndani kwake kwenye Konde Gang Village, nyumbani kwake ambapo anakaa akiwa anatembea tembea. Lakini moja kati ya maneno ukimsikiza kwa umakini zaidi anazungumza kwamba hii ndiyo nyumba ambayo nitakaa na mwanamke wa ndoto yangu. Yaani hii ndio nyumba ambayo nitakaa na mwanamke wa ndoto yangu. Lakini kwa mwisho kidogo wakati anamalizia akawa anakohoa. Sasa katika kule kukohoa akakohoa akamalizia Masanja. Sasa watu wanajua kama Kajala anaitwa Kajala Masanja. Kwa ile Masanja watu moja kwa moja wamepelekea kama huyu alikuwa anamzungumzia Kajala. Ni trending za Harmonize kwenye page ya Instagram zinazidi kuendelea kwa namna hiyo. Harmonize anaonekana sasa hivi anarudisha kwa kasi sana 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 mapenzi na Kajala. Kama tunavyojua ni moja kati ya watu mapenzi yao pia ambayo yalizua gumzo sana sana. Kila mmoja alizungumza kwa aina yake kutokana na mapenzi yao vile ambavyo yalitokea. Lakini Harmonize tukumbuke pia aliwahi kumwimbia wimbo ambao alimwimbia Kajala moja kwa moja, lakini pia Kajala ni mmoja kati ya mtu ambaye alionekana kuzisapoti sana ngoma za Harmonize. Hata baada ya kutoka nyimbo za Harmonize ndani ya muda mfupi tu tulikuwa tunaona Kajala akiziimba. Kwa hiyo ina maana kwamba Kajala alikuwa anazisikia kabla, anasikilizishwa kabla hazijatoka na Harmonize. Yani wakiwa ndani nini anasikiliza. Kwa hiyo Kajala ana asili kubwa sana ya mwanamuziki Harmonize, ndio maana pia Harmonize mpaka sasa hivi amepagawa na Kajala. Hatuelewi Brianna na Harmonize sasa hivi ni wameachana ama ni kitu gani ambacho kipo kati ya Brianna na Harmonize mpaka tunamwona Harmonize amechange upepo na kurudi mzima mazima kabisa kwa Kajala Masanja. Ni kitu gani ambacho amefanyiana na Brianna? Wapo ambao wanasema kwamba penzi la Harmonize na Brianna lilikuwa sio serious Love, lilikuwa ni penzi la kibiashara zaidi, na wapo watu ambao wanasema kwamba mkataba ambao uliwekewa kati ya Harmonize na Brianna tayari umekwisha. Kwa hiyo Brianna amerudi kwao, ameshavuta mpunga wake, ameamua kurudi kwao. Sasa cha kujiuliza, inakuwaje Harmonize anatengeneza hivi vitu? Inakuwaje Harmonize amemtengeneza Brianna kama ambavyo anasema? Mimi sio mimi, lakini ni watu ambao wanajaribu kuuliza kama ambavyo nasema mimi hapa kwamba inakuwaje Harmonize kama anafanya hivi vitu. Lakini ukipita kwenye page ya Konde Gang kuna comment ambazo zipo ambazo baada ya Harmonize kuposti kwenye Insta story kwenye page yake hiyo ya Konde Gang, wapo comment ambazo zilikuja hapo chini ambazo kila mmoja anaongea kwa staili yake. Kuna mmoja anaitwa Karim anakwambia kuna watu wanaishi nye mjengo ambao Harmonize ameupost ni mmoja kati ya mjengo mkali sana. Harmonize kusema kweli anakaa kwenye mjengo mkali sana, mazingira ya kistaa sana. Naweza kusema kwamba sijaona ndani vizuri kwa Alikiba, sijaona ndani vizuri kwa Diamond, japokuwa tunauona mjengo wake uko ndo tunaonyesha onyesha, lakini moja kati ya mjengo ambao Harmonize anao na nilishai kufika hadi Konde Gang na kidogo waandishi habari tukapata nafasi hata kuingia sebleni kidogo. E bwana, Harmonize anaishi kwenye mjengo mmoja mkali sana na wa kistaa sana. Kwa hiyo huyu anakuambia kwamba Karin anakuambia kwamba Harmonize anaishi nye. Lakini kuna mwingine anaitwa Roni anakuambia kweli mwamba ana hela. Yaani Harmonize ana hela nyingi sana kutokana na mjengo ambao yupo. Ukiangalia Harmonize alikuwa kama mtu ambaye anatuonesha mazingira hivi. Anachukua remote anaenda kuwasha pale flat screen yake nchi mia smart, nchi mia mzee imetulia pale kwenye jumba la kifahari la Harmonize. Lakini kwa pembeni kidogo akatufungulia mlango kutuonyesha studio yake ambayo ipo humo humo ndani. Kuna comment nyingine, jamaa anaitwa Official Montana anakwambia sasa ana maisha mazuri tu yule bibi. Anakwambia kwamba sasa ana maisha mazuri tu yule bibi wa nini sasa? Huyo ni mtu ambaye ameweka comment yake. Sasa huyo bibi nani? Kajala ama nani? Wa nini sasa unamfuata tena? Kuna mwingine anaitwa Marco anakwambia nakubali teacher koma. Kuna mwingine anaitwa Brighton anakwambia hii comment mchizi anakwambia kwamba niseme anakwambia Harmonize bangi zitakuua, hizo bangi zinakupeleka puta kweli. Nini sasa huyu jamaa inakuwaje? Mbona mpaka ka comment aina hii? Huyu mwingine anaitwa Mansod anakuambia watu wanaishi da. Huyu anaitwa Pua Mpemba, kwani nyie wenzetu pesa mnatoa wapi kwenye huo mjengo ambao Harmonize ameuposti? Mjengo mmoja wa kibabe sana, Konde Boy, shalo sana kwako. Mwingine anaitwa Ali Ochu anakwambia bangi ndio zinakufanya sasa hivi umkumbuke yule bibi Kajala. He, bangi kweli zinamfanyia Harmonize amkumbuke yule bibi Kajala. Kwani Harmonize alipewa nini na Kajala? Mbona kama kadata sana hivi, kapita kwa kina Jacqueline Wolper, kapita kwa kina Sara Brianna juzi, lakini wapo wengine akina Mama Zuu. Lakini kwa nini kwa Kajala? Kajala kampa nini Konde Boy? Yeah? Mashabiki hao. Hizo ni comment za watu ambao wamekuja comment kwenye posti ambayo imepostiwa katika official page ya Konde Gang ambazo zinamhusu Harmonize, lakini pia kwenye Insta story nimekuletea vitu vichache ambavyo Harmonize aliviposti, lakini pia vile ambavyo vinazungumzwa mitaani na mashabiki ambao wanamuelewa sana Harmonize. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa vitu ambavyo nimevizungumza kwa upande wako. Unaweza ukaionaje hii issue ambayo ipo kati ya Harmonize na Kajala? Lakini kitu kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwa update zaidi, lakini pia nifuate kwenye page yangu ya Instagram kama Ngovi TZ, lakini official page ya media kama Top Level TZ, uweze kupata vitu vingi zaidi. Asante.